Ndiyo dokta, umenipigia simu. Ulikuwa unasemaje?
Nimekupigia simu kwa sababu kuna pacha wako kajifungua. Anadai kuwa hana sehemu yoyote ya kwenda, na nimejaribu kumuuliza labda kama ana ndugu au ana mtu wa karibu anisaidie namba yake ili tuweze kuwapigia, akawa amenipatia namba yako. Kwa hiyo ndugu yako kajifungua, huwezi amini, leo yapata siku ya 4 sasa. Nimejaribu kumwambia ondoke, nimemfukuza lakini imeshindikana. Anasema hana msaada wowote, na ndo maana nimekupigia wewe uje umchukue ndugu yako. Jamani, tafadhali. Unajua kwa sasa hivi anahitaji msaada wenu. Sijui ni jinsi gani mnaishi huko, lakini kumbuka huyu ni mzazi. Ni mzazi na ana mtoto mdogo sana. Anahitaji sapoti na anahitaji sehemu ya kukaa au watu wa kumfariji, maana kwa sasa hivi anapitia changamoto nyingi. Hata we mwenyewe ni mashahidi. Hebu sikiliza mtoto anavolia huko. Sikiliza mwenyewe. Katoto kanalia, yani hata nashindwa nisemeje. Kwa hiyo mimi nimekuita hapa, kuna pacha wako ndo kajifungua. Kwa hiyo sina mambo mengi, ni vyema ukaenda kuzungumza naye ili tujue tunafanyaje.
Nani kajifungua? Ah, na maana ameshajifungua kumbe. Na amejifungua mtoto gani? Hivi huyu anasema ana ndugu mmoja, si alikuwa na mme huyo? Asikudanganye dokta, ana familia yake nyingine. Sawa, huyu ni ndugu yake, hatukatai, sawa, tena ni mapacha kabisa, lakini alikuwa ameolewa, ana mpenzi wake, ana mume wake. Jamani, huyu tena wanapendana sana na walikuwa wanaishi kwa furaha. We dokta, umekosea kwanza. Hivi hata kama ni wewe ameshaolewa, aende tena kwa dada yake badala aende kwa mme wake. Wewe ushawahi kuona wapi na wewe? Inatakiwa mpigie mme wake aje hapa amchukue. Hilo ni jukumu lake na wala sio jukumu letu sisi. Wewe unaelewa na wewe. Eti kwa sababu wewe ni ndugu yako anakupenda, una uhakika gani anampenda mwenzie? Wewe sisi tumekuja tuna mambo yetu. Sawa, hata haka katoto tunahitaji tukaone, lakini na sisi tuna mambo yetu kabisa. Tumekuja hapa kama unavyomwona mkamwana wangu.
Dokta, amejifungua mtoto gani? Ni katoto gani amejifungua? Na shauku sana ya kufahamu.
Ndugu yako amefanikiwa kujifungua mtoto wa kike. Ni mtoto mzuri sana, ni mrembo. Lakini yote ya yote, kwa maelezo alionipatia, anadai kuwa yeye na mpenzi wake, sijui ndo mume wake, hawapo vizuri, hawapatani, kuna mgogoro unaendelea kati yao. Sasa hana mtu wa kumsaidia zaidi yako, na anasema hana ndugu kabisa. Kwa hiyo mimi naona kama imagine inafikia hatua hata ananiambia anikabidhi mtoto nimchukue. Emfikiria hata wewe, mtu kama huyo atakuwa na timamu kweli? Mimi nahisi kuna namna akili yake yani haifanyi kazi vizuri, inahitaji mtu wa kumfariji na kumshauri. Sawa, najua huenda mlivyokuwa mnaishi huko kuna namna mlipishana, lakini tuangalie tatizo ni kubwa kiasi gani, inabidi litatuliwe. Huwezi jua hapo, huenda mume wake kashamtelekeza sasa, na nyie mkisema mumwache, nani atamsaidia? Na ukizingatia siku hizi wanaume wengi sio waaminifu kabisa, ni wachache wenye moyo wa kusaidia. Naombeni mumsaidie tafadhali mdogo wenu, maana imefikia hatua anasema hata yupo radhi ajiue kuliko kuteseka kiasi hicho. Kwa hiyo mnapenda kusikia ndugu yenu akijitoa uhai? Eti niwaulize tu.
Unajua we dokta, nikwambie jambo usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Wewe yule kakuigizia tu hivyo, unamfahamu vizuri, lakini yaani kwa kweli sisi tumekuja tuna raha zetu hapa, mnaanza kuziingilia. Yaani sijui ndio maisha gani sasa. Alafu na wewe dokta, tunakutegemea na unajua kabisa tunafika tu hapo unaanza kutuchanganyizia habari. Yaani kwa kweli.
Na kwa nini amekuja kujifungulia hapa kwanza na yeye? Ah, yaani mimi nachukiaga mimi basi tu. Kwa hiyo sasa wewe unahitaji hata tumsaidie nini sisi? Tumsaidie nini? Tumeshakwambia ameolewa, wanapendana huko, lakini hata utuelewi. Yaani wewe nimeshaanza kuliona tu lengo lako. Shida yako mzigo ututishe sisi. Tukikataa hapa tutaonekana wabaya, lakini sijui bora tuonekane wabaya tu.
Samahani dokta, nahitaji niongee naye. Nahitaji niongee naye mimi mwenyewe. Mama, naomba unisamehe. Acha kwanza nikamuone. Maana sijui kuna vitu vinanichanganya hivi.
Lakini nawe naomba nikwambie jambo. Usifike huko ukaanza na huruma zako. Nataka ukaongee naye tu, muulize maswali na akueleze vizuri. Sio ufike huko, mimi sina kujuaga eh. Jamani, usije tukaondoka hapa watu wangapi hapa, tumekuja wachache tu. Tusije tukaondoka na tu mzigo tuwili. Kumbuka sasa hivi amejifungua, mimi nakukumbusha tu lakini. Najua sawa ni ndugu yako, lakini wewe unaangalia upande wa pili. Unapoiangalia shilingi jaribu kuigeuza.
Usijali mama.
Mbona lakini hawanishirikishi? Sijui wananichukuliaje tu mimi. Yaani wameondoka kimya kimya kana kwamba mimi sipo. Au wanahitaji waione rangi yangu ya pili. Subiri nianze kuwaonyesha. Hawezi kunidharau kiasi hiki mimi. Mimi nilijitolea tu kuwa mfanyakazi, lakini sikuwa na maana hiyo. Sasa subiri tutaona. Subiri tu tutaona. So najidai na hiyo mimba yao.
Wow, dada, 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 afadhali hata nimekuona, afadhali. Yaani hata siamini. Dada, nimejifungua mtoto wa kike. Dada, naomba unisaidie, nisaidie dadangu. Naomba usogee huko. Halafu kwa nini mtoto wako analia hivyo na haumnyonyeshi? Ina maana haujisikii uchungu? Sina kuuliza wewe. Kwa nini mtoto analia humnyonyeshi? Una shida gani? Yaani dada wewe acha tu. Maziwa hayatoki. Maziwa hayatoki kabisa. Isitoshe dada, mimi maisha yamenishinda. Nilikuwa natamani kuone kwa mara ya mwisho. Una maana gani unavyosema hivyo? Unione kwa mara ya mwisho? Unataka usafiri uende wapi? Umeenda mbali sana au? Wewe. Dada, mimi nataka nijiue. Nataka bora tu nife dada. Ona sasa nimejifungua, hakuna anayekuja kuniona. Sina pa kwenda, sina pa kula, sina pa kulala. Unafikiria mimi nitaishije? Maziwa hayatoki dada kwa sababu sijala tokea nimejifungua. Vyakula vya hospitali vimenishinda kabisa dada, yaani vina harufu kama ya damu. Yaani mimi hata sielewi. Sawa, nakuwa najaribu kujing'ang'aniza lakini nashindwa. Dada, mimi na mawazo mengi sana. Kama utanielewa vibaya, naomba unisamehe. Lazima nikwambie ukweli dadangu. Kusema kweli, mimi bora nife dada. Mtoto wangu, na kama na nyinyi na mtoto hamumtaki, basi atakapokwenda Mungu atamsaidia, atakuwa. Lakini mimi dada, mimi mwenzako sina mwelekeo, yaani nimepoteza kila kitu. Aliyekuwa akinipenda, ona sasa hadi sasa hajaja, hajafika, na nahisi atakuwa ameshanikimbia tayari. Yamekuwa hayo tena. Sasa atakuwa ameenda wapi na yeye? Hajui kama labda umejifungua, huenda kwa sababu hafahamu. Kusema kweli inasikitisha sana.
Lakini mdogo wangu una tabu moja tu, yaani mtu akishakuonea huruma tunaanza kumdharau, unamwona kama yeye ni mjinga na anahisi hata huku umeyakoroga. Kiukweli mimi nashindwa hata niongee vipi. Hebu naomba kwanza ujaribu kumnyonyesha mtoto hivyo hivyo, hata kama maziwa hayatoki. Nakuja hapo, acha kwanza nikaongea na mume wangu ili tuone tunakusaidia vipi. Umeelewa? Lakini haya mawazo yako ya kishenzi sitaki kuyasikia. Lakini dada, sawa, mimi nimekuelewa, naomba nikuahidi kitu. Maisha yamenifundisha dada, kule nilikuwa nateseka sana, nilikuwa sili, nilikuwa silali dada, nimenyanyaswa vya kutosha. Maisha yamenifundisha dadangu, siwezi kurudia tena. Nipo tayari kufanya vyovyote mtakavyoniambia. Naomba unisamehe sana mimi.
Mbona hawa wanachelewa kurudi? Lakini mama nilimwambia inatakiwa hata mimi pia niwepo, lakini akaniambia inatakiwa iwe surprise. Lakini mbona kachelewa muda mrefu hivi? Hebu ngoja niende nikamwangalie mke wangu, haiwezekani wachelewe hivi. Hodi.
Karibu.
Wewe, kwa nini nimerudi hapa? Kuna kitu gani kinachoendelea? Au utakuwa umechanganyikiwa? Unahisi hapa ni hospitali eh? Wewe si ukwenda kumuona mzazi? Kilichokuleta hapa nini?
Kiukweli mke wangu, siwezi kwenda hospitali, sina nguvu kabisa, sina nguvu za kwenda kumuona. Mke wangu, naomba unisamehe sana. Yaani hata sijui nimefikafikaje hapa, nimeshangaa tu nimerudi ghafla. Mke wangu tafadhali, huwezi amini, tangu umenifukuza hapa sijapata chakula chochote, sijala kitu, sijala kitu mke wangu, nimeshindwa, nimeshindwa. Na ukitaka niende kumwangalia Doto au kumsalimia huko hospitali hadi utakaponisamehe. Nimejaribu kila namna lakini nimeshindwa. Tafadhali naomba unisamehe. Kiukweli mke wangu, mimi nipo radhi hata nife, nipo radhi kujiua kuliko kukukosa wewe. Mwanamke ambaye ulikuwa ukinipikia chakula kitamu, ulikuwa unanisaidia kwa kila kitu. Sasa mimi niende wapi? Siwezi bila wewe, tafadhali naomba unisamehe. Kama ikishindikana, mimi nipo tayari hata kujiua.
We, unasema?